Sawa. Sawa, sasa umekuwa ni mtu wa fact, si ndio? Na kuna vitu ambavyo umevizungumza pia, mimi nimeona fact kwamba umesema huenda HARMONIZE ana trend sana na mahusiano kuliko kazi yake ya muziki. Kumekuwa kuna msemaji ambaye ni maarufu ambaye amekuwa akimtetea HARMONIZE na akisema yale ambayo anayafanya HARMONIZE ni sahihi na makubwa. MWIJAKU amekuwa akizungumza, naye pia anasema anazungumza fact kwa kile ambacho anakiona anakifanya HARMONIZE. Unahisi msemaji kama MWIJAKU anaweza akawa anachangia kupotea kwa HARMONIZE kama vile ambavyo wengi wamekuwa wakiona ni kama amedili sana na mahusiano?
Ndugu yangu, mimi nilijua unaniletea watu ambao kichwani wako vizuri. Unatajia MWIJAKU. Wewe unajua yule, sisi tuna mambo yake. Na licha ya mambo yake. Wewe unajua yule aliliwa na funza miguuni. Miguu yote miwili, yani miguu hii miwili, vidole vyote vimeliwa na funza vya miguu. Unajua athari za kuliwa na funza? Yaani mtu akiliwa na funza, fanya research, nakupa hii afu fanya research. Sawa? Mtu aliyeliwa na funza, funza huwa zina tabia ya kutafuna mpaka ubongo wa akili. Yaani funza zikiwa zinatafuna, kuna kemikali fulani ambazo zile kemikali zinaenda kuharibu mpaka ubongo wa akili. Fuatilia vizuri watu wote walioliwa na funza kupitiliza, ubongo wao wa akili hauko sawa sawa. Sasa yule sio kosa lake, ubongo wa akili umesheki kwa sababu ya kuliwa sana na funza. Ukimwangalia vizuri vidole vya miguu havina kucha kwa kuliwa na funza. Usihangaike naye asikubabaishe. Ana matatizo ya akili, ubongo umesheki kidogo.
Lakini anasema HARMONIZE ndio msanii mkubwa.
Kwa fact ipi sasa? Umekuja sehemu nzuri, ndio maana kuonyesha athari za kuliwa na funza. Nataka nikuonyeshe athari za kuliwa na funza. Kwa lipi sasa? Niambie ana tuzo gani kubwa? Niambie ana rekodi gani aliyoiweka kubwa? Niambie ni mwanamuziki gani hapa hapa tu Afrika ambaye alishamfuata hata kwa kuomba kolabo?
Ana rekodi ya kupata views milioni, ilikuwa ni milioni ngapi zile kwa sekunde kadhaa?
Hizo za maroboti. Yaani una views wengi afu likes chache. Views milioni 10, likes 1K. Oya, sisi tunajua tuko kwenye YouTube, tunajua hizo issue. Likes zinaendana na views. Sasa muangalie views zake, angalia na likes zake, vinapishana. Bro, unaongea na mtu ambaye kichwani yuko smart.
Kuna ndio maana nimetaka kufahamu pia hii kwa sababu unazungumza vitu ambavyo mashabiki na Watanzania wengi wanavifuatilia. Na niko pale kwa MWIJAKU aliweza kutoa fakti ya mahusiano ya HARMONIZE pamoja na Kajala na akasema hayo ni mahusiano bora kwa sasa East Africa na duniani, ni mahusiano ambayo yanafuatiliwa na imekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwa vijana wengine na watu wengine ambao wapo kwenye mahusiano kutokana na kile ambacho HARMONIZE na Kajala wanakifanya. Msamaha, baada ya kusamehewa wameendelea kuwa vizuri kwenye mahusiano. Niko pale pale. Inampoteza kwa kiasi gani HARMONIZE?
Inampoteza sana. Ndio maana unaona zile deals zote alizoingia, endorsement zote zimeondoka. Hazifanya naye kazi. Why? Jiulize tu. Kwa nini unaingia mikataba na makampuni, baada ya muda mfupi yale makampuni hayatamani tena kufanya kazi na wewe? There is something wrong. Kuna tatizo sehemu. Si umeelewa? Ukiniambia ni kapo bora ama mahusiano bora kwa lipi? Ukiniambia ni kapo bora, tafsiri ni kwamba tunataka kumuona ule mwanamke akipata endorsement, akipata matangazo ya biashara. Ndio tafsiri ya kapo bora, inafanya vizuri.
Labda hawafiki bei.
Hawafiki bei wapi? Nani alikwambia? Hawafiki bei kivipi? Hawafiki bei. Yaani wewe makampuni yote hayafiki bei. Who are you? Makampuni yote hayafiki bei.
Brand imekuwa.
Mwangalie Zari. Umeona kilichomsaidia kumpeleka mjini, anaingia deal tofauti tofauti, ni mahusiano na Diamond Platnumz. Why? He is brand. Umeelewa? Kapo bora. Sasa huwezi kuwa kapo bora afu wewe huna deals. Yaani mwanamke wako humpeleki mjini, humfanya akawa lulu, alafu unaniambia mahusiano bora. Mwisho wa siku tunataka kujua sasa yale mahusiano yamechuma nini. Ukiyaleta mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari, mahusiano ya Diamond Platnumz na Wemasepetu, Kila mmoja alinufaika. Si unanielewa? Sasa hebu niambie wewe until now huyo au unawataja wewe wamenufaika na nini kwenye mahusiano yao?
Kajala akarudishwa mjini.
Ndio alivyorudi mjini amenufaika na nini? Unajua mjini hata Harmorapa yuko mjini. Unazungumza mjini? Mjini hata Harmorapa yuko mjini. Yule mzee wa Mjegeje yuko mjini. Issue ni kwamba umjini wako unapata pesa, una sign deals tofauti, ndio kuingia mjini. Kuingia mjini sio kutrend tu afu kaishia kwenye kutrend. Kuingia mjini unaweka alama. Ambassador sehemu fulani, ambassador sehemu fulani, kaingia mkataba sehemu fulani, anatangaza kampuni fulani. Si unamwona Zuchu? Kuwa na mahusiano na Diamondplatnumz ni ambassador wa kampuni kibao. Sasa hayo ndio mahusiano bora sasa. Usiniletee hizo zingine za polini hizo.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Harmonize, kwa sababu inaonekana kama vile mshauri wake ambaye ni Mwijaku ni kama sasa haukubali kile ambacho anakifanya. Ukipewa nafasi hiyo, vitu gani ambavyo unaona Harmonize anapaswa kuvipunguza na vitu gani ambavyo anapaswa kuongeza?
Kwanza aache sigara. Hiyo ndio jambo la kwanza. Aache sigara. Sigara sio nzuri kwa afya. Afya ya mwili mpaka afya ya akili. Sigara sio nzuri. Kwa hiyo jambo langu la kwanza ni sigara. Sigara inaweza kukupelekea ukafanya vitu ambavyo sivyo. Na inawezekana moja ya vitu ambavyo vinamwangusha ni sigara. Kwa hiyo to me kwanza aache sigara. Lakini jambo la pili, aipe sana akili yake kutafakari vitu kabla ya kuvifanya. Kuna vitu fulani unaweza kuwa unavifanya kwa kuzingatia trending, lakini vinakuharibia wewe soko lako. Si unanielewa? Kuna vitu vingi sana anavifanya ambavyo vinamharibia soko lake. Lakini pia watu waliomzunguka sio watu wazuri, sio watu ambao wanamshauri vitu vizuri kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Wanamshauri vitu ambavyo manufaa yake ni ya sasa. Ukifanya vitu, fanya vitu for the future. Usiangalie leo, tazama kesho na kesho kutwa yake. Si umeelewa? Watu waliomzunguka apunguze sigara, vitu kama hivyo.
Kajala anastahili kuwa meneja wake?
Hadeserve. Hastahili. Hana experience ya kuwa manager. Una deserve vipi? Hana experience na music. Ana deserve vipi? Hana connection na watu mapromota wa show na vitu kama hivyo, ushawishi kwake kwenye makampuni ni mdogo. Sasa unaniambiaje huyo mtu ana deserve? Nipe mfano mmoja wapo. Ukiniambia manager tunataka kuona ulichokifanya. Basi okay, umeibua kipaji kipya. Tunataka kuona anafanya nini since ameingia, amekusaidia kipi? Kuwa meneja sio jambo dogo. Ndio maana unaona Diamondplatnumz amezungukwa na watu. Unamwona Rayvanny amezungukwa na watu. Wale watu wanaijua kazi zao. Ndio maana unaona show unaziona ndugu yako anafanya show za Kongo, na Kongo akiingia kufanya show kwenye viwanja vya baa. Huwezi kusikia show kubwa. Why? Ina pia vitu kama hivyo vinachagizwa na watu waliokuzunguka. Connection yao inaishia wapi? Ndio vitu kama hivyo.
Mi nafikiri tumepata kile ambacho tulikuwa tunakitaka kutoka kwa Mr. Pimbi, mtu wa fakti, mmoja kati ya watu ambao kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, Instagram huko, lakini pia kazi zake interview zake zikipostiwa YouTube zinakuwa zina comments nyingi. Mimi nafikiri hizi fact zinatutosha mpaka wakati mwingine tena, nafikiri tutamtafuta tena tukiwa tuna jambo naye. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch, I go by the name JS. Nashukuru sana.